Najua watu wengi walitamani sana kuiona ile video ambayo ilikuwa inamuonesha Amber Rutty akifanya vile vitendo ambavyo kiukweli sio vizuri. Na tunakumbuka mwanzoni kabisa aliweza kuonekana akifanya vile vitendo ambavyo vilikuwa ni kinyume na maumbile. Kama umeshawahi kuitazama hiyo video ya kwanza, wanasema season 2 tena imetoka, ambayo ilitoka jana na ikimuonyesha kabisa mwanadada huyu Amber Rutty akifanya vitendo ambavyo kiukweli tulimuona akisota Segerea mahabusu na kukaa takribani mwezi mzima na mme wake kutokana na kile kitendo ambacho kiliweza kuonekana kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii. Sasa jana tena kuna video ambayo imeweza kuonekana na imeweza kuwagusa watu wengi sana, na watu wengi wameweza kutoa comment tofauti tofauti kutokana na kile ambacho wameonekana kuchukizwa nacho. Unafahamu kabisa kwa taratibu na sheria za Tanzania na kanuni ambazo kiukweli waga tunazifuata tukiwa katika nchi husika, video kama hizi haziruhusiwi kabisa. Lakini kwa mataifa mengine kama Marekani, mara nyingi waga tunaona video kama hizo, hata nyimbo zao za music tunaziona wakitumia picha kama hizo na mavazi kama hayo. Lakini turudi kwa msanii wetu huyu Amber Rutty ambaye amekuwa ni gumzo sana sasa hivi, na watu wengi wanafikiri huenda akawa na upungufu labda wa akili, huenda akawa ana matatizo kidogo, kwa sababu ni mtu ambaye ameshakanywa akaonywa, na kiukweli hivi vitu sio vizuri. Tuliona vikitrend sana vitu kama hivi kwa wasanii baadhi kama vile Billnass pamoja na mwanadada Nandy, lakini sidhani kama unaweza ukaona tena vitendo kama hivi kwa msanii huyu, kwa sababu ni watu ambao wanajitambua, na ikitokea waga ni kosa la jinai. Yani ni kwamba hawakutegemea hata wao kuweza kusambaza video zile, ni kwamba mtu ameweza kusambaza. Lakini kwa Amber Rutty imekuwa tofauti sana, kwa sababu yani ni mtu ambaye anaonekana kama vile ana upungufu wa kitu fulani, kama vile anahitaji kupata dawa ili aweze kupona kwa kile ambacho anaumwa. Hata ukimtizama mume wake baada ya kukaa mahabusu, aliweza kupata matatizo na akaweza kuanguka akiwa anaelekea mahakamani, na ikaweza kumsababisha yeye kupelekwa hospitalini, na baadaye wakaweza kupata dhamana baada ya mchungaji Mashimo kuweza kujitolea na kumdhamini huyu hapa msanii ambaye anafahamika kama Amber Rutty. Sasa taarifa ambayo tumeweza kuipokea hivi punde kutoka kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambalo ni msimamizi wa sekta ya sanaa hapa nchini, limeweza kuchukua nafasi hii na kutoa taarifa kwamba halimtambui tena Amber Rutty kama msanii. Unaweza kuona ni jinsi gani ambapo amepoteza pendeleo ambalo alikuwa nalo. Tulimuona akiendelea kufanya harakati zake za kuigiza huku na kule, na tumeweza kumuona hivi karibuni alikuja na idea yake ya kuzungumza Kiingereza akitaka kuonyesha kwamba anaweza akawachekesha watu kwa design hiyo. Lakini kutokana na taarifa hii ya Baraza la Taifa, yani BASATA, limeweza kuchukua nafasi hii na kusema kwamba yani hajasajiliwa sasa, yani msanii Amber Rutty hajasajiliwa na baraza, na hivyo hataruhusiwa kufanya shughuli za sanaa kama msanii binafsi. Umeona bana, kitu ambacho kiukweli kinaweza kuonyesha wazi kwamba wamekerwa na kitendo hiki ambacho kimefanywa na msanii huyu Amber Rutty na mume wake yule yule ambaye ni heri bora hata angekuwa ni mtu mwingine tena, lakini ni yule yule ambaye tulizoea kumuona na wamefunga ndoa. Kwa muktadha wa heshima ya sekta ya sanaa nchini, baraza linalaani na kukemea kitendo kilichofanywa na Amber Rutty baada ya picha zake za faragha kuonekana hadharani, hasa katika mitandao ya kijamii, kinyume na maadili ya Mtanzania. Baraza limesikitishwa sana na kitendo hicho na linalaani mamlaka zinazosimamia sheria za mitandao zitachukua hatua stahiki kuhusiana na suala hili. Baraza linawakumbusha tu na kuwaasa wasanii wote kutumia maendeleo ya teknolojia na mitandao ya kijamii kwa lengo la kujiletea maendeleo badala ya kutumia mitandao kusambaza vitu visivyo na manufaa kwao na vyenye kuwadhalilisha wao wenyewe, familia zao na umma kwa ujumla. Ni matarajio kwamba BASATA na wasanii wote watatumia vizuri mona mitandao hii yetu ya kijamii. Bana, unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Baraza la Tanzania BASATA limeguswa kwa namna moja au nyingine na kuamua kutoa kauli hii. Una maoni gani kutokana na hiki ambacho baraza limeweza kukifanya? Kwa upande wangu mimi liko sahihi na natoa big up sana kwa baraza hili kwa sababu haijachelewa hata kidogo kuweza kufanya maamuzi kama haya. Je, wewe unasemaje kutokana na hiki ambacho baraza letu la Tanzania limeweza kuonekana kufanya kitendo hiki? Kwa sababu kwa Amber Rutty sio mara ya kwanza, na ukiangalia tu muonekano wa huyu dada na ukiangalia vile vitendo ambavyo anavifanya, kiukweli anahitaji kupata matibabu, kwa sababu kwa mtu ambaye anajitambua hawezi kufanya vitu kama hivi, vitendo kama hivi ambavyo kiukweli ni kinyume na maadili ya Kitanzania. Bana, nikukumbushe tu, endelea kuungana na sisi kwa sababu tunaendelea kukupa hizi update na tutaendelea kufuatilia moja baada ya kingine ambacho kitaendelea, kwa sababu kama unakumbuka dhamana ambayo aliweza kuipata kutoka kwa mchungaji Mashimo, kiukweli ilikuwa ni utu kama mchungaji ameweza kujitolea na kufanya kile ambacho yeye anaamini alikifanya, kwamba huyu ni mchungaji, ni mtumishi na huyu ni kondoo wa Bwana. Kwa hiyo huenda angerudi kwenye kundi na akaweza kubadilisha matendo yake, lakini imekuwa tofauti sana. Je, vipi kwa mtu ambaye aliweza kumtolea dhamana, hali yake ikoje? Au kuna kitu gani ambacho mahakama inaweza ikachukua hatua kutokana na kwamba mtu huyu ambaye ameweza kufanya hivi anajitambua na anaelewa kile ambacho ameweza kukifanya? Unajua ni kitendo ambacho ni cha ajabu sana sana. Bana, nikukumbushe tu, endelea kuungana na sisi kama nilivyokuambia, lakini pia dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata update zote ambazo sisi tunaendelea kuletea kila siku. Ni hapa hapa Original Planta Media, Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza ukatupata as a Planta